Qala wakadha kana alayhi alhadi an-nabawi, hivi ndivyo alivyokuwa pia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam ya'tani bi abnaihi wa yarqihim wa yahrisu ala himayatihim. Mtume sallam alikuwa akiwashughulikia watoto wake na akiwasomea ruqya, kadhalika alikuwa na pupa ya kuwahifadhi. Kama jaa min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'awwidhu al-Hasan wal-Husayn wa yaqulu lahuma, Mtume sallam alikuwa akiwa ulinzi al-Hasan na al-Husayn na akiwaambia inna abakuma ay Ibrahim, hakika baba yenu kana yu'awwidhu biha Ismaila wa Ishaq, alikuwa akiwatakia ulinzi Ismail na Ishaq kwa kupitia hii dua. Dua gani? A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Amsomee yule mtoto kwa kila siku, uwe wamsomee yule mtoto hii dua ili Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi katika siku yake kama ile. A'udhu bikalimati llahi tamma, maana najilinda na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyotimia. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yaliyotimia. Min kulli shaytanin wa hamma, kutokamana kila shaytani na kila mdudu aliye na sumu, nyoka, nge, tandu na wengineo, hawamu. Wa min kulli ainin lamma, na kuna kijicho. Sasa kuna baadhi ya watu badala ya kuchukua hii dua aliyofundisha Mtume sallam na aliyofanya Mtume sallam, avalishwa hirizi. Wewe muona mtoto mdogo maskini hajui, kiunoni akikimbia hivi kihirizi kile cha lewalewa kwenye kiuno chake, ama mguuni amefungwa chuma. Na werevu wale wazazi wajua kama wafanya makosa. Mimi nishajaribu wazazi kadhaa na fulani, huu mtoto mbona mfungwa chuma kwenye mguu? Hii ni kwa sababu ajua yamtia uzito kidogo, ajua kutembea hawezi vizuri. Kumbe ashakuona wewe ni nani. Wewe acha kutufanya sisi wajinga bwana. Hiyo chuma mwadanganywa na mwadanganyana kuwa jini aiogopa, sio fahamu? Ati chuma kama kikuku hivi ufungwa kwenye mguu wa mtoto, ati jini aogopa. Basi atakuwa jini mjinga mno, aogopa kichuma tu, kichuma tu akiogopa. Vipi sasa? Au ukaona wazazi wengine watoto wao wapaka mashizi kwenye bapa. Kwa nini wampaka mashizi kwenye bapa? Apendeze, mtu apendeze na mashizi. Anza wewe kujipaka mama, tukuone. Mbona wewe wajipaka poda? Mtoto wampaka mashizi bwana. Tena wengine uchora mwezi na nyota hapa juu, hapa kwenye bapa. Sababu nini? Ati mtu akija kimwona simuone ni mzuri, asije akampiga jicho. Hizi ni itikadi ziko za kishirikina shirikina hizi, watu wengi wazifanya. Na wengine utaona mkononi hapa amefungwa vitambara vyeusi, sijui vina mafundo mafundo ya kitu gani. Hii nini hii? Hawajua hii yanukia harufu nzuri yule mtoto, ankwambie yule mtoto ataka perfume na harufu nzuri, wala hainukii vizuri. Hebu nusa wewe usikie kisunzi. Nini eti hii yafukuza wale majini? Hebu tuacheni upuzi huu jamani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam antufundisha tufanye nini ili watoto wetu wapate hifadhi. Antufundisha tuseme u'idhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wewe wachukua irizi wamfunga mtoto. Yule mtoto wamwona akitembea makwapani huko ametiwa irizi, wengine kiunoni wametiwa irizi, wengine mguuni wamefungwa kikuku cha chuma, wengine shingoni wamevalishwa hirizi. Kisha utawasikia wadanganyana, wana ile ikikatwa ile iwapapatika kweli kweli yule. Subhanallah, wallahi yasikitisha sana. Katika mujtamaa wetu kuna watu wengi wana muozo katika itikadi zao, muozo mkubwa sana. Uzi uende ukaununue mwenyewe kwenye duka la uzi na vitambara, Shilingi 20 ama 30, kisha ule uzi ukulinde wewe. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Kweli majahili watu. Na kuna wengine hufunga kigozi cha nini? Sijui cha mbwa mwitu. Yule mtoto fungwa kigozi cha mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu atatafutwa huko auawe, kisha ngozi yake ichukuliwe ikatwekatwe, jamaa wagawanye, kisha mtoto afungwa nacho. Wengine hiki, wengine hiki, wengine kile, kila aina njia watumie. Na wengine wakishapata watoto sasa, mlangoni pale kwa kiatu cha farasi. Unajua kiatu cha farasi kile cha chuma kile, ukiona kuna nyumba umekwenda kuna kile kiatu cha farasi, ujue mna washirikina ndani. Yani wao waamini kile kiatu cha farasi kile cha chuma kile chazuia jicho ama chazuia kadha wa kadha katika madhara. Na wengine katika magari yao wasiofunga kiatu cha mtoto. Ushaona? Kama hujaona chunguza. Jamaa na gari lake pale mfunga kiatu cha mtoto mdogo hivi cha lewa lewa. Hii kazi yake nini? Eti ya muhifadhi na jitu. Kiatu jamani, kiatu tena cha mtoto cha muhifadhi yeye na jicho, haitakidiwi. Na wengine hana hata hilo gari, mpikipiki tu kama kina sisi huko, alafu bado iwafunga ati hifadhi. Wewe nani ya kushughulikia? Hata ukipita upige kelele wewe, kurukuru kama generator, utafikiri generator limpita. Shukuru na wewe angalau una hicho kijipikipiki, wapita huku pita huku, pia wataka ushirikina ndani yake. Ha, mwingine ampewa gari, Allah anampa zawadi hiyo neema, ana gari nyuma nyota, bwana, nyota yangu ya ng'ara. Una nyota wewe? Gari yenyewe umechukua kwa loni, usema una nyota kule juu, una nyota wewe? Wewe nani wewe una nyota kule juu? Mwanzo kuwa na nyumba hapa chini kwenye hii ardhi, huna lolote, mchwara wewe. Wasema nina nyota mimi kule, nyota yangu ya ng'ara. Iko wapi nyota yako tuione? Kula min ashirkiyat walkhuzahbalat. Na hizi zote zimelishwa na hizi madaris za kikhurafi hizi ambazo itikadi zao hazina qala Allahu wala qala rasuluhu. Maudhika najua, lakini ndio ukweli. Nyimezeeni tu mbadilike. Hampendi kuambia ukweli, lakini huo ndio ukweli. Kumeenea muozo wa itikadi kwa baadhi ya watu, au niseme kwa wengi katika watu. Fa'ala al-aba'i an ya'tanu bidhalika inaya, wala siyama fima yata'allaqu birruqyati ash-shar'iyya, fahuma min a'zami al-asbab lihifdhi al-abna. Ni juu ya wazazi kulishughulikia sana jambo hili, haswa jambo la ruqya, zunguo la kisheria. Waweza kuingia nyumbani ukamwona yule mtoto yualia bila sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika nyumba moja katika masahaba akakuta watoto, akawaambia wasomeeni ruqya hawa watoto. Watoto ni sahali sana kuathirika na macho. Mama amewabeba ankwenda kwao sijui wapi, ankwenda sijui wapi, kuna watu kule kutana nao, na watoto wapendeza kwa watu. Pengine yule aliyempiga jicho hakusudia, ni ainu akampata kwa jicho yule mtoto, wamwona mtoto yualia, hujui ana nini. Msomee ruqya utaona wewe tofauti. Msomea ruqya yule mtoto wamwona yuatulia. Mbali na hiyo pia, hata akiwa na maradhi yoyote, ruqya ni jambo muhimu sana kumsomea yule mtoto, na ni sababu ya kumhifadhi. Si hirizi, msidanganywe bana. Hata wa mashekhe wa kikhurafi wakiambia hirizi na nini, haina kitu, haina neno, warongo, watakupeleka mahali pabaya. Kumeandikwa sijui nyota nyota pale, herufi herufi hazieleweki, kisha kikafungwa kigozi, ikashonwa ile karatasi, kisha waambiwa uivae. Sasa hebu kwa akili timamu ya kuzaliwa, na hapa nitamalizia maana wakati umesonga. Akili yako timamu ya kuzaliwa, kile kikaratasi kimehitaji kigozi ili kihifadhike, si umeelewa? Yaani mpaka umeishonea kigozi ile karatasi ndio imebakia salama pale ndani. Ukiifungua kile kigozi ile karatasi ukaiweka kumvua hivi, itaweza kujihifadhi? Sasa itakuhifadhi wewe? Wewe binadamu jitu zima, kikaratasi kitakuhifadhi wewe, na chenyewe chahitaji kutiwa ndani ya kigozi ili kihifadhike. Afala taaqilun, basi hamna akili mkatumia nyinyi.
Mambo yako. Kuna wengine ukiwaambia mambo yako wapi kwenu, eh? Nini iko? Mkawacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, mkaingia katika njia hizi za kishirikina. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.